Kwanza kuhabarishwa, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu BMTV Tanzania, kisha bonyeza kitufe cha notification hapo juu. Asante mtazamaji wa BMTV Tanzania. Habari tulizonazo muda huu ni kwamba mtangazaji nguli hapa nchini Tanzania, mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Group anayejulikana kama Ephraem Kibonde amefiwa na mke wake aitwaye Sarah Kibonde. Ephraem Kibonde anayejulikana sana kwa umahiri wa taaluma yake ya uandishi wa habari, hasa katika kudadavua mada mbalimbali katika vipindi kadha wa kadha. Kwa taarifa kutoka ndani ya familia zinaeleza kwamba Bi Sarah Kibonde alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Hindu Mandal jijini Dar es Salaam. Aidha, ripoti zinaeleza kwamba Bi Sarah Kibonde amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Hindu Mandal kwa muda sasa, ambapo hali yake ilikuwa ikiendelea kuwa bora siku hadi siku. Chanzo na sababu za kifo chake inaelezwa kuwa ni homa za mara kwa mara, ingawa familia na madaktari watatoa ufafanuzi hii leo. Mtu wa karibu yake na Ephraem Kibonde, Bwana Gardner Jihabash, ambaye ni mtangazaji mwenzake wa kipindi cha Jahazi kutoka Clouds Radio, ameeleza kuwa taratibu za msiba na mazishi zitatolewa leo na familia. Basi tutaendelea kukujuza mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania kadri tukio zima linavyoendelea kujiri na taarifa zote ambazo tutakazozipata, tuhakikisha unakuwa wa kwanza kuzipata. Ili kupata habari hizi na nyinginezo nyingi, basi usiache kusubscribe YouTube channel yetu hii hii ya BMTV Tanzania na bonyeza notification pale juu ili uweze kupata notification au taarifa kwa kila kitu ambacho tunachokuwa tumekusogezea. Pia tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Kwenye website utatupata kwenye www.bmtvtanzania.com. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi.